Naam, kama ulivyosikia katika taarifa hiyo ya Sudi Mnette, vikosi vya Urusi vimeanza kuishambulia Ukraine kwa namna mpya ya mfululizo wa makombora na ndege zisizo na rubani. Ili kufahamu zaidi hali ya vita hivyo kwa sasa, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Marcel Hamduni kutoka nchini Tanzania.
Bila shaka ni awamu ya pili ya vita na ni ahadi ya serikali ya Putin baada ya kukamata maeneo mengine kama Luhansk, kukamata Donetsk, kukamata Zaporizhia pamoja na Kherson, kwamba lazima akamate na aanzishe mashambulizi mengine kwa ajili ya kukamata maeneo yaliyobaki katika nchi ya Ukraine. Bila shaka
Umezungumzia hayo majimbo manne ambayo Urusi imeyanyakua. Sasa baada ya kujinyakulia hayo maeneo ya Ukraine, inashambulia maeneo mengine yakiwemo yale ya raia. Mkakati huu unahisi unafanya kazi kwa ajili ya faida ya nani? Urusi yenyewe ama Ukraine na washirika wake?
unafanya kazi kwa faida ya Urusi, kwa sababu unapopiga maeneo kama ya Lviv, ukaiparalyze Kiev na Kharkov, bila shaka unaifanya serikali ya Urusi ya Ukraine na wasaidizi wao wakose mahala pa kusimamia na kuanzia, kwa sababu kwa wakati mmoja inabidi kuhami mji mkuu, kwa wakati mmoja inabidi kulinda njia kuu ya reli kule Lviv, na kwa wakati mwingine inabidi kwenda kuilinda Odessa na kadhalika. Kwa hiyo vita inakamata maeneo na vita itakuwa ni ngumu bila shaka jinsi ya kuiendesha, na kwa hiyo mkakati wa Ukraine kukomboa maeneo yaliyotajwa huko mwanzoni yaliyochukua na Urusi unakuwa umeparalyze na kupotea kabisa.
Hii leo kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana kujadili mashambulizi haya ya Urusi nchini Ukraine. Unahisi litachukua hatua gani? Linaweza kuwa na meno ya kung'ata ikizingatiwa kwamba China na Urusi ni wanachama wa kudumu na wanaweza kutumia kura yao ya turufu?
Ni vigumu sana kuwa na meno ya kung'ata, kwa sababu kama serikali ya Beijing itakuwa ni serikali ya Moscow, itapiga kura ya veto kupinga azimio lolote au maazimio yoyote yanayolenga kumdhoofisha Urusi zaidi ya hivyo alivyodhoofishwa kwa vikwazo na vitu vingine vya namna hiyo.
Bwana Marcel, msimamo uliotolewa na rais wa Belarus kuhusu vita vya Ukraine unatoa mwelekeo gani sasa katika vita hivi?
Bila shaka ni msimamo wa kuonyesha kwamba Urusi anaungwa mkono kiasi gani na frontier ya Urusi kupigania inakuwa inapanuka kiasi gani. Kwa hiyo jambo la kuonyesha inaonyesha ni kwamba bila shaka pengine hata Hungary au Bulgaria unaweza kusikia lazima kutoa msimamo au Latvia. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo moja la kuonyesha ni kwamba Urusi amezidi kupewa nafasi pana ya kupata uwanja mpana wa kupigania kuliko ilivyokuwa mwanzoni.
Unazungumzia vipi juhudi zinazofanywa za kuwepo mazungumzo ya amani? Unaona yakifanyika kwa namna yoyote ile?
Mazungumzo yanaweza kufanikiwa, lakini yatafanikiwa kwa matakwa ya Urusi kama ilivyokuwa mwanzoni. Ilikuwa karibu kabisa mafanikio yapatikane baada ya Ukraine kuonekana anataka kukubaliana na mawazo au na masharti ya Urusi kwamba hatojiunga tena na NATO, lakini mataifa ya magharibi pamoja na Marekani kwa kuogopa aibu ambayo ingewakuta wakamshinikiza aendelee kupigana, jambo ambalo linaendelea kuwa ni hasara sana kwa Ukraine na kwa mataifa ya Ulaya bila shaka, kwa sababu ya fedha wanazotoa zinapotea, silaha zinakwenda na vita wanaonekana kushindwa kuikabili barabara, sababu vile vikwazo walivyoviweka vimeshindwa kufanya kazi dhidi ya Urusi.